Nilisainisha mkataba wa dola 15,000 ikiwa bondia ilitakiwa nimlipe dola 13,000 ambao
Sign
ndio ilikuwa pesa ya halali ya kumlipa yule bondia Asemali.
Ukapigwa 2000 hapo.
Nikapigwa dola 2,000. Si umeelewa eh? Na sio kama labda ni maneno tu ya, na ushahidi upo. Umeona, hii ndo pesa ilikuwa ya halali na mkataba ni ule ule ambao umesainishiwa wapi?
TPBRC.
TPBRC.
TPBRC, dola 13,000. Unakuja huu ni shilingi ngapi?
Bwana, hii hapo 15,000.
Dola elfu kumi na ngapi? Ni wapi hii?
TPBRC.
TPBRC.
Kwa hiyo jamaa akawa amenipiga dola 2,000. Akaniingiza hasara. Kuna watu walizidi ambao yule dogo alikuja na meneja yake na bosi wake, ikabidi nilipe, nimelipa hela za ndege za watu wanne, lakini kutoka West Africa wa West London kuja Cape Town nadhani walichukua ndege pale. Zile gharama ilitakiwa nizikate, lakini nikashindwa kuzikata. Kukawa na mgogoro mkubwa siku ya pambano kwa sababu ya hizi hasara ambazo ameziingiza jamaa. Kwa nini niligundua? Niligundua kwa sababu jamaa inasemekana alishawahi kufanya hivyo hivyo Mwanza kwenye pambano la Kiduku ambalo amepigana na yule South Africa.
Ambalo liliandaliwa na HB Sadik, si ndio?
Hicho ndio kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa wale jamaa wa South Africa. Na ndio maana walivyokuja wakawa wanalilia sana, tunaomba kuonana na promoter. Mimi kweli of course before niligoma kuonana nao. Kwa nini niligoma kuonana nao? Kwa sababu najua sometimes kuonana na mabondia ni usumbufu. Unakuta utaambiwa hiki mara hivi mara tunataka hiki. So mimi before sikuwa nataka kuonana nao. Lakini kuja kuonana nao wakawa wanalilia niwaonyeshe mkataba wangu. Nikamwambia mimi sitaonyesha mkataba mpaka wanionyeshe mkataba wao kwa kwao. So kuja kunionyesha mkataba ndo nikagundua mkataba uliolipwa ni dola 13,000 badala ya dola 15,000. Kwa hiyo George alinidhulumu, alifanya niingie hasara, lakini akasababisha sintofahamu siku ya pambano kwa sababu jamaa walikuja kugoma kupanda ulingoni mpaka ile hela iongezwe. Tunaelewa ugumu wa kupata dola. Nilikuwa nalipa dola karibia pambano ya nje ilikuwa almost dola 30,000 kwa mabondia wa nje. Almost. Unadhani wewe unawezaje kuipata dola haraka haraka? Kuipata dola 1,000 tu unaweza ukazunguka Dar es Salaam nzima. Kwenye hiyo tuna change dola tunafanya nini? Usiipate. Leo upate dola zaidi ya 20,000 na ni swala ambalo ni gumu. Lakini ilibidi nipambane kuhakikisha wale jamaa kila mtu anapata pesa zake na anaondoka. So ilikuwa ni shida, ni mtihani. Kwa hiyo viongozi wale hawakuwa adilifu kabisa. Walikuwa ni viongozi ambao ni waizi, lakini pia ni matapeli. Mimi siwachukii, alafu mimi ni mtoto wa Kiislamu nasamehe, ila kilichosababisha nisiwasamehe ni yale matusi. Mimi siwezi kusikubali na hangaika kupata shida alafu mwisho wa siku mtu anakuja ananitukana kwa ajili ya jasho yangu. So that's why umeona wako tena madarakani.
Kwa sasa hivi sasa mpango wako ukoje na ushirikiano wako na BMT na uongozi wa sasa hivi ukoje?
Of course kwa sasa nadhani ni kawaida kwa sababu viongozi wanapokuja wapya tunawapokea, tunazungumza. Mimi sijawahi kusema kweli, nilitokea kuchukia sana pale commission. Sijawahi hata kutia miguu yangu mpaka leo. Lakini viongozi hata waloteuliwa pia tunaonana. Tunaonana. Of course BMT nilienda kwa ajili ya issue hizi hizi za kuhojiwa na nini ilikuwaje whatever, nadhani pia wenyewe wanaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo chochote kinaweza ku happen anytime. Yep.
Wito wako sasa ni nini?
Wito wangu cha kwanza nadhani ningeomba serikali kama inaweza kumteua mtu ambaye, kwa sababu michezo ni ajira, iteue watu ambao wanaweza kusimamia ngumi, at least hata wawili, wale viongozi wakubwa ambao wanasimama pale, ijaribu kuwalipa mishahara wao wenyewe. Si umeelewa? Hao wengine tuwache wachaguliwe na viongozi viongozi wa ngumi huku mtaani, lakini viongozi wale wakubwa kabisa tuchague watu ambao wana elimu ya kuendesha ngumi, lakini watu ambao hawana njaa, lakini wajaribu kulipwa na serikali. Nadhani hii itasaidia sana. Yaani kusiwe tu na watu fulani, kuwe mchanganyiko na watu wa ngumi, lakini na watu wa serikali pia. Kwenye ofisi hiyo moja ya TPBRC, yani kuwe na viongozi tofauti. Yep.
Sawa, kuelekea katika pambano la Nasibu dhidi ya Juma Choki ambao watacheza mwishoni mwa mwezi huu, lakini pia pambano la Jessica Mfinanga unazungumziaje?
Yeah. Cha kwanza kabisa niseme tu kwamba of course ni pambano la Jessica ni gumu. Yeah, pambano la Jessica ni gumu, lakini hili la Choki inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa sababu tunajua uwezo wa Nasibu. Uwezo wa Nasibu ni mkubwa, lakini maandalizi yake pia ni mazuri kwa sababu amefanya mazoezi. Nasibu amefanya mazoezi. Yaani amefanya mazoezi. Inshallah amefanya mazoezi. Ya kwamba mtu ukijichanganya Unaweza ukalala mapema hata raundi ya pili au ya tatu. Akijichanganya tu ndugu yangu Choki, of course ni bondia ambaye anaheshima sana, ana respect and also na respect, lakini hakuna raha kama kupata mchumba ambaye hajawahi kulala na mwanaume mwingine.